Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Wema Sepetu. Mange Kimambi pamoja na Wema Sepetu. Wema Sepetu siku ya jana, kama sio juzi, jana by the way, alikuwa na press, amepata uambasada kwenye kampuni moja la betting Halopesa, inaitwa Halobet, inaitwa Helabet. Okay, sawa, kwa nadhania Halopesa inaitwa Helabet. So ni kampuni la kubet, kampuni la michezo ya kubahatisha ambalo Wema Sepetu bwana amepewa uambasada, kuwa ambasada pale, na alikuwa na press, alikuwa anazungumza na waandishi wa habari na Mange Kimambi bwana hapa, baada ya kuona bwana Wema Sepetu sasa hivi ameanza kupata kama hivyo madili na nini, na ukizingatia pia kulikuwa na quarrels kati yake pamoja na mwanaume wake ambaye ni Whozu, wakagombana na nini. So Wema Sepetu pia akasema kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake, kila mmoja amechagua njia yake, na nimeona Juma Lokole amefurahi kweli kweli Wema Sepetu kuweza kudai hivyo, japo wengi hawaamini, wanaona kama okay, inawezekana sasa hivi Wema Sepetu akawa na hasira, lakini baadaye wakaomba msamaha na mambo yakaisha na nini. Lakini Wema Sepetu anasema kila mmoja sasa hivi ameamua aishi maisha yake, hatoendelea tena na Whozu. Sasa Mange Kimambi hapa amekuja na kuandika kwamba Wema Sepetu, so proud of you. Anasema this is how you should be using your fame, kutengeneza pesa mama. Anasema kwamba now don't look back, endelea kutafuta madili, urudi kule kwa zamani. Please jibrandi upya, you can do this. So Wema, Mange Kimambi kwanza ameanza kwa kumsifia Wema kwamba inabidi bwana asivyo angalie kwenye kufocus na kutafuta hela, kama hivyo anapata mauambasada manini. So anasema kwamba Wema Sepetu ana jina kubwa, ana nyota kubwa na anaweza akafanya hivi, akarudi katika maisha yake yale ya zamani ya kutafuta hela. Anasema achana na wanaume ambao hawana wanachokupa zaidi ya dudu. Wewe sasa hivi na miaka 33, utoto ushaisha, suni unajikuta huko kwenye 40. Achana na mapenzi yasiyokuwa na maslahi na wewe. Achana na mapenzi na watoto wadogo wa shule. Kwamba achana na mapenzi ya watoto wa shule ya kuhongwa iPhone. Kweli Tanzania ni sweetheart, unaongwa iPhone. Nililia sana ile siku. Please usirudi kule, alafu kipigo juu, hapana ise. Unaona bwana. Kwa hiyo Mange Kimambi naye anaonyesha amefurahi kweli kweli kwa kitendo cha Wema Sepetu kusema sasa hivi yeye pamoja na Whozu it's over. Kila mmoja yuko na maisha yake, kila mmoja yuko na mambo yake, it's over. Hakuna tena mapenzi. Anasema Mange Kimambi kwamba mapenzi gani yale ya watoto wa shule? Wema Sepetu Tanzania ni sweetheart, ni wa kuhongwa iPhone. Unajua zile. Hapa Mange Kimambi ameendelea kwa kusema kwamba unaweza rudi kuwa Wema yule. Sio lazima uwe na boyfriend wa public. Kamata mubaba mmoja ule maisha, au ukitaka wa public kwa hiko kibodi ibuka na mzungu mmoja wa hatari, nchi isimame. Hawa kina fufu, hawa kina fulufulu. Anasema kwamba hapana jamani, achana nao. Anasema kwamba hawa kina fulufululu wakina fulufululu achana nao, hawakufai. Anasema siku ukiwa tayari kufunguka basi naomba ufunguke na Raytox, sio uende kutoa content bure, no pressure. Hata ukienda kutoa interview kwingine mimi wala sita mind. I just wanted the best for you. Love you Wema Sepetu. So hapa manake anamwambia Wema kwamba siku akitaka kufunguka kuhusiana na penzi lake ilikuwaje mpaka wakagombana na nini, asienda kufunguka pengine bure, bali afunguke na Mange Kimambi ili apate na pesa pia. Lakini pia akasema sio mbaya hata kama akienda kufunguka pengine sio mbaya. Yeye kitu ambacho anamtakia ni anamtakia heri Mange Kimambi, anamtakia heri Wema Sepetu. So baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema Wema kesho utamuona yuko na Chino Wanaman. Ya Mange Kimambi akaja akasema kwamba anakemea hilo pepo ushindwe na ulegee. Yakaja akasema amen, kwa sababu kwamba dada Mange kwanza tumchambue huyo. Yakaja akasema sasa kwa nini Chino lakini ila wabongo.
Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hakika leo umejua kunichekesha Chino tena. Kwa sababu kwamba dada huyu anasema kwamba anyongwe kabisa. Yakaja akasema kama una pepo vile. Anasema kwamba na havina muda kweli ataibuka na mtu. Kwamba anasema kama ana pepo vile. Anasema kwamba na havina muda kweli ataibuka na mtu. Wema Sepetu angemsikiliza mama yake. Anasema kwamba anasema angefika mbali sana. Yakaja sema pia kwamba acha ni save hii comment yako, utabiri wako unaweza ukawa wa kweli. Kwamba Wema Sepetu kesho akaibuka na Chino Wanaman. Kwa sababu kwamba kitu ninacho kupendea Mange Kimambi ni kumpenda Wema Sepetu. Nampenda huyu dada jamani mimi, na huwa anaumia sana akiwa na watu wasiokuwa na value thamani yake. Anasema pia kwamba huyu anasema kwamba wasio value thamani yake. Okay. Anasema huyu Chibaba simpendi kweli kweli, alivyokuwa na Wema Sepetu sikupenda, nilikuwa naona anampotezea muda tu. Akasema kwamba niko na wewe dada wa taifa, tutakemea hilo pepo lishindwe na lilegee. Kwa sababu kwamba kama umri umeenda umeenda tu, hata akimpata mzungu hawezi kurudi kama mwanzo. Kwa sababu kwamba sawa, ila mbona Vanessa Mdee alimpata mtu wa maana umri ukiwa umeenda? Kwa sababu kwamba Vanessa na Wema vitu vili tofauti. Kwa sababu kwamba hata Vanessa alidharaulika hivi hivi. Nafikiri tumtakie mema, hakuna gumu mbele ya Mungu. Huyu dada ana moyo mzuri sana na Mungu atampa tu kwa majira yake. Kwa sababu kwamba muombee mwenzio mazuri ili nawe Mungu akupe mara mbili yake uliyemwombea. Kwa sababu kwamba umri wake Nandy na Zuchu Vanessa wako the same. Kwamba umri wake Nandy na Zuchu na Vanessa wako the same. Akaja akasema kwamba Wema Sepetu anarudi tena na mafanikio makubwa zaidi ya yale. So ndio hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.